Sana wewe mwana Bina Update ambao unanifuatilia leo kupitia BinaTv. Nikaona nipite kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii nijue nini ambacho kina happen ili niweze kuletea wewe habari zote ambazo zinakuwa zinatokea kwenye mitandao ya kijamii bana. Leo unavyojua, leo ilikuwa ni siku ambayo ni surprise sana kwa Mbosso Khan kwa sababu alikuwa pale The Switch anafanywa interview na ameweza kuzungumza vitu vingi sana kupitia ukurasa wake au kupitia kurasa zake za Instagram. Alikuwa na dukuduku nyingi sana ambazo anatamani kuzifunguka, lakini mwisho wa siku alikuwa anakosa sehemu gani ya kuweza kuzifunguka au kufunguka watu wa Tanzania waweze kufahamu. Lakini leo alipata nafasi kwenda pale WCB, yani Wasafi, kwenye Wasafi TV na akaweza kuzungumza vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuzungumza ni hili hapa ambalo imeonekana kama vile alikuwa anatupia dongo wasanii wenzake ambao wanadhani kuwa WCB wakiweza kutoa nyimbo au msanii wa kawaida akiwa ametoa nyimbo ikishushwa YouTube, yani ikiwa imetolewa pale maeneo ya YouTube au imepata changamoto yoyote ile kwenye mitandao ya kijamii, inaonekana kama vile WCB ndo amehusika kuitoa kwenye mtandao huo. Lakini pia akajiuliza swali lingine, au kwa sababu WCB ni ina brand kubwa au kwa sababu ya jina ambalo WCB inalo ndio maana watu wanafikiria hivyo. Lakini pia akaenda kwenye upande mwingine akawaza pia awe kwa sababu WCB wanakuwa wanatoa hiti nyingi sana ambazo zinafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wanakwambia sometime namba hazidanganyi. Kama unavyojua bwana, namba za Mbosso Khan zimekuwa zina trend, zinafanya vizuri sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama Boomplay na mitandao yote ya kijamii, YouTube, Facebook, sehemu zote ambazo wanakuwa wanafanya biashara ya muziki wao bwana. Sasa kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa na Mbosso Khan ameenda kwenye upande mwingine kabisa akajiuliza shida inakuja ni wapi, au shida ni lebo ambayo yupo yeye, kwa sababu amekuwa anapata changamoto nyingi sana baada ya kuwa muziki umeshushwa YouTube, lakini watu wanaona kama vile WCB ndio inaweza kuwa imehusika kushusha huo muziki kwenye mtandao wa YouTube. Amezungumza vitu vingi, lakini pia akaja akazungumzia hili hapa ambalo linamhusu msanii mkubwa sana Marioo, kama unavyojua pena, lakini pia akaja kuzungumzia kuwa yeye akitoa nyimbo, lakini pia mkubwa Marioo naye anakuja kutoa nyimbo, ambaye amejibu hili swali akisema hivi. Akijibu swali hili Mbosso amesema, ukifuatilia kuwa ukaribu utagundua kuwa nikitoa wimbo na yeye Marioo anatoa, lakini kwenye biashara ya mziki ni ngumu kuamua tu kesho natoa wimbo. Mbosso ameendelea na kusema kuwa unapaswa kuwasilisha wimbo wiki mbili kabla, hivyo ukisikiliza msanii anazungumzia kauli hiyo unashangaa sana. Kuhusu ukaribu wao, Mbosso ameweka wazi kuwa wawili hawa ni washikaji kama siku zote, licha ya Marioo kusema kuwa anaona kama kuna tofauti kati yao akiwa kwenye interview ya The Switch. Lakini inaonekana kama vile mkubwa Mbosso Khan amekuja kumwambia au kumchana mkubwa Marioo Baddest, mtu ambaye sasa anatoka na Paula, ambaye amekuja kumwambia vitu vingi sana kuwa akiona yeye anaachia nyimbo, lakini na pia Marioo anakuja kuachia nyimbo, kwa sababu inakuwa ni ngumu sana mtu kuja kuachia nyimbo tu from nowhere tu, inakuja ameachia nyimbo, inakuwa ni ngumu sana. Lakini nyimbo inaandaliwa takriban wiki mbili kabla haijakuja kuachiwa, lakini Marioo akiona tu Mbosso Khan ameachia nyimbo au anajiandaa kuachia nyimbo, na yeye anaachia nyimbo. Sasa imekuwa ni ngumu sana. Lakini pia amekuja kuulizwa swali lingine kuwa anaona yeye na Marioo kuna bifu yote. Yeye akasema yeye anaona ushikaji yeye na Marioo bado upo, lakini pia kwa sababu Marioo yeye ishafanyiwa interview hawana ushikaji fulani hivi kama vile alimkana vile mkubwa Marioo. Lakini kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo amezungumzia, lakini pia alikuja kugusia kwenye swala la tunzo bana. Kama unavyojua Mbosso Khan ni moja kati ya wasanii ambao alitoa album ambayo ilifanya vizuri sana, lakini pia achana kufanya vizuri ilitoa hiti nyingi sana. Lakini amezungumzia kitu kama unavyojua hivi karibuni zimetoka tunzo za TMI, moja kati ya tunzo ambazo zilifanya vizuri sana, baadhi ya wasanii walichukua, lakini zimezua gumzo kidogo baada ya kuonekana hazina zawadi yoyote, na baada ya alikuja kusanua kuhusiana na hili ambalo lilizungumziwa hapa. Lakini mkubwa Mbosso Khan baada ya kuulizwa hili swali, vipi yeye kupata ile tuzo moja ambayo aliweza kuipata, lakini yeye alipokeaje? Alizungumza yeye kama yeye, alisema kuwa inawezekana kuwa zile tunzo alikuwa anastahili kuchukua hata kwenye album bora, kwa sababu nyimbo zake nyingi kama nyimbo tatu kwenye album zake zilifanya vizuri, na pia akazitaja. Nikaona sio mbaya sana niweze kuplay haka kionjo umsikie alichosema baada ya kuwa ameulizwa hilo swali. Msikilize, baada hapo tunarudi.
Siku ya tuzo Mbosso umeshinda ile tuzo, kwanza uliipokeaje? Na kurudi kwa tuzo wewe pia unaona ni kitu ambacho ni positive, na unaona ni vitu gani ambavyo tuboreshe ili kuweza kuleta hamasa zaidi kwa wasanii and stuff like that?
Cha kwanza nikianza kugusia tuzo, nashukuru kwa wote walionipigia kura. Nashukuru pia waandaji wa tuzo mpaka kuniweka kwenye category mpaka kushinda, manake waliona na deserve.
Japokuwa mimi ni mmoja wa watu ambao nilicomplain kwenye kupigania kitu ambacho naona kina uhaki na usahihi.
Yeah.
Ukizungumzia EP, kwa sababu kulikuwa na category ambayo imejumuisha EP na album. Watu wengi walikuwa hawajaelewa hapo.
Zote kwa pamoja. Yeah.
Kulikuwa na EP na album ziliwekwa sehemu moja.
Na, zote zimewekwa sehemu moja. Yeah.
Kwa hiyo niliangalia listi lakini sikuona EP yangu ya Kani EP, na ukija kuangalia kwa wastani wa macho, wa numbers, mapokezi, maklab mitaani, unaona kabisa Kani EP imefanya vizuri sana.
Mhm.
Hayo ni maneno ya Mbosso aliyoweza kuzungumza baada ya kuwa ameulizwa hilo swali la tunzo. Wewe unaona vipi, alikuwa anastahili kuweza kuchukua tunzo zote ambazo alikuwa anahitaji yeye? Lakini pia wewe una comment gani? Kwa sababu kama unavyojua Marioo na Mbosso Khan wana beef kweli. Unaweza kucomment hapo chini uweze kuniambia. Lakini amezungumzia masuala mengi, lakini kama ulikuwa hujui nyimbo yake ya Taniua, moja kati ya nyimbo ambayo ya Taniua, moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, nakwambia lebo ya Asaki iliweza kuishusha kwenye mtandao wa YouTube. Hatujui nini ambacho kilisababisha mpaka ikaishusha, lakini pia na kupitia interview yake amekuja kuzungumza kwenye The Switch leo, ametusanua mashabiki zake kuwa Marioo akiona yeye ameachia ngoma na yeye anakuja kuachia, lakini kama vile wana bifu, lakini kama hakuna bifu yeye mwenyewe haelewi. Lakini pia alikuja kutusanua kuhusiana na collab yake ya Moyo ambayo aliweza kuimba na Costa Titch, moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri ya mapiano. Akaja kutuambia kuwa marehemu alikuwa ni mtu smart sana kwenye na smart na mcheshi talent, na akitaka kufanya kitu anafanya kwa uhakika, mnapata kitu sahihi, kwa sababu kama unavyojua ngoma ya Marioo na Costa Titch, moja kati ya nyimbo ambayo iliweza kufanya vizuri sana vizuri sana, ambayo ilienda kwa jina la Omoyo, moja moyo moyo sio Omoyo, Moyo, ambayo ilifanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bwana, mimi nikuachie tu maswali, wewe mshabiki, wewe mpenzi mfuatiliaji wa Mbosso Khan, tuambie wewe unaona kuna bifu la Mbosso Khan na Marioo? Lakini achana na hivyo, unaona Mbosso Khan alikuwa anastahili kuweza kuchukua tunzo zote zile za album bora, lakini pia ukiona nyimbo zake za zile ambazo zilifanya vizuri kwenye album yake ambayo ilikwenda kwa jina la Kani. Lakini pia unaweza kuniambia chini hapo, uniambie vipi unaona nini ambacho kiliweza kusababisha nyimbo ya Kani ya Taniua ya Mbosso Khan ambayo iliweza kushushwa kwenye page ya YouTube, kwenye mtandao wa YouTube, lakini leo amekuja kusanua nini ambacho kilisababisha, nini ambacho unaona muziki wetu unaelekea, kwa sababu tuliona kama lebo ya Asaki, moja kati ya watu ambao walikuja kuibukia mwisho na anafanya vizuri sana, lakini mpaka sasa hivi inaonekana alishusha nyimbo ya au lebo yake iliweza kushusha nyimbo ya Mbosso Khan. Tuambie hapo chini kwenye comment, wewe unaona kuna beef lolote la Mnyamwezi Marioo, lakini pia Mbosso Khan, au Mbosso Khan alikuwa anastahili kuchukua hizo tuzo zote ambazo alikuwa anahitaji hapo. Lakini tuambie vipi unamuona Mnyamwezi amekaa single sana muda mrefu, vipi unatamani kumuona akiwa kwenye mahusiano? Unaweza comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mwana Bina Update, bye bye.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.